Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Naomba unipe tu usikivu kwa muda mchache. Neno la Mungu ambalo tumelisoma linatupa picha na mtazamo halisi wa Mungu kuyaweka maisha yetu katika utaratibu wa ibada kila siku. Na kama umeandika pengine kichwa cha somo, lakini najua nitahubiri muda mrefu kuliko kufundisha. Unaweza kuandika ibada ianze kwetu, ibada ianze kwetu, au ibada ianze kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. You see, Mungu ni Mungu ambaye anazungumza sana na sisi na anatafuta kila siku kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile anaweza kuzungumza na mwanadamu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake. Na Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Mungu alazimishi mtu kumwabudu. Mungu ameweka kitu kwa kila mwanadamu ambacho kinaitwa it is an independent will. Ni uhuru wa hiari ambao Mungu ameuweka kwa kila mwanadamu. Mungu japo kama ametuumba kwa mfano wake, ametuumba kwa jinsi ya mfano wake mwenyewe, lakini Mungu hajatutengeneza katika mfumo ambao sisi tumekuwa kama katuni au robot au vikatuni ambavyo vinachezeshwa kwa PlayStation. Mungu hakulazimishi kumwabudu, lakini amekuweka kwenye hii nchi au kwenye hii nafasi au kwenye hili kanisa akitafuta kufanya communion fellowship na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na you see, Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo, Mungu ni Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, ni Mungu ambaye amefanya mambo mengi sana. Uweza wake haupimiki, ukuu wake haupimiki, maana uweza wake umetimilika katika yeye. Yesu Kristo ndiye ameutimilisha uweza wa Mungu ndani ya mwanadamu, na hasa yule mwanadamu ambaye amezaliwa mara ya pili, amemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 9, sura ya pili mstari wa 9 anasema katika Kristo utimilifu wote umekaa kwa jinsi ya mwili. Maanake Mungu ametimilika ndani yetu, Mungu anakaa ndani yetu. Saa zingine anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maanake Mungu anachukua nafasi ya kufanya ushirika pamoja na sisi pale ambapo tunampa nafasi. Na moja kati ya jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya, Mungu anaweza kufanya mambo mengi sana, lakini kuna kitu Mungu hawezi kufanya. Mungu katika kitu ambacho hawezi kukifanya ni kujiabudu mwenyewe au kujisifu. Ndio maana maandiko yanasema Mungu anawatafuta wanaomwabudu, anawatafuta. Na kuna wakati ambao wanakuwepo, lakini kama Mungu anasema anatafuta, ina maana kuna wakati anatazama kwenye kanisa, anatazama kwenye jamii, anatazama kwenye nchi ya Tanzania na haoni watu ambao wameiachilia mioyo yao katika kumwabudu Mungu. Ndio maana maandiko yanasema anawatafuta waabuduo halisi katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kimsingi fursa ya kumwabudu Mungu ni upendeleo ambao Bwana anakupa kwenye maisha yako. Mungu anakupendelea ili uweze kumpa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna njia nyingi sana za ibada. Mungu anaweza kukupa fursa ya kumwabudu au kumfanyia ibada kwa njia ya kufunga na kuomba. Mungu anaweza kukupa fursa ya kumwabudu kupitia matoleo. Mungu anaweza kukupa fursa ya kuabudu kwa njia mbalimbali, ila inategemea unaionaje hiyo nafasi au fursa ambayo Mungu anaileta mbele zako kwa ajili ya kumwabudu. Na Isaya anasema wamwabudu katika roho na kweli. Kweli ya neno la Mungu ndiyo inayotufundisha, ndiyo inayotuonesha kiwango cha uhalisia wa ibada impendezayo Mungu wetu. Kweli ya neno la Mungu ndiyo inayoleta, inayotutengenezea utayari wa mioyo yetu kupeleka ibada mbele za Mungu. Nataka nikwambie, kama kweli ya Mungu haitafunuliwa katika huduma na utumishi unaofanya, huduma yako inaweza isizae matunda sawasawa na vile ambavyo Mungu alitamani iweze kuzaa matunda. Unaweza ukawa ni mwimbaji, unaimba nyimbo, lakini nyimbo haziwagusi watu, haziwabadilishi watu, kwa sababu wewe hujatengeneza mahusiano yako vizuri katika kumwabudu.
Mungu. Si Mungu atafuti watu ambao wanafanya performance. Mungu anatafuta watu wanaoabudu. Ndio lazima kanisa turejee kule ambako mtunga Zaburi alisema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Watu tumsifu Mungu, watu tumwabudu Mungu kwa kupenda, kwa hiari, kwa kujitoa, kwa namna yote ambayo Mungu atahitaji mioyo yetu kwa ajili ya ibada mbele zake. Kama unanielewa, punga mkono. Na Mungu anawatafuta. Mungu anatafuta waabuduo halisi. Anawatafuta, anawatafuta. You see, lazima tubadilike. Kanisa la leo lazima tumheshimu Mungu. Lazima tutoe ibada ambayo inatoa faida kwenye maisha yetu. Haitoshi tu kuja ibadani alafu tunaondoka kama tulivyo. Haitoshi tu tunaingia ibadani lakini tunatoka watupu kama tulivyo, kwa sababu kama Mungu ataikosa mioyo yetu iendayo kufanya ibada mbele zake, nataka nikwambie kwa mwaka mzima tutakuwa tunakuja kupasha viti moto na kuondoka. Lazima tubadilike na turejee madhabahuni kwa Bwana kufanya ibada halisi inayozaa matunda, inayopeleka profit kwenye ufalme wa Mungu, inazaa matunda kwenye kanisa. Lazima ibada yetu ijulikane ya kwamba hao watu wana aina ya Mungu wanayemwabudu. Na nataka nikuambie kweli katika jina la Yesu ya kwamba kama ibada yetu itaugusa moyo wa Mungu, Mungu lazima ashuke kutoka mbinguni na kugusa maisha ya watu kupitia wewe. Lazima Mungu ashuke na kujithibitisha na kujitambulisha, maana ameiona ibada yako. Nataka nikueleze kweli katika jina la Yesu, ukiugusa moyo wa Mungu hautahangaika kujitambulisha kwa watu. Mungu atakutambulisha mioyoni mwa watu. Mungu atakutambulisha mioyoni mwa watu. Lazima tuhubiri Injili ya Yesu Kristo iletayo wokovu na kuleta mabadiliko kwa kanisa la leo. Wakati mwingine wachungaji wanatutamani watuone eneo fulani, wanatamani tungekuwa tumepiga hatua fulani, na wakati mwingine wanaweza ukawa wamefika mbali sana kuliko sisi kule tulipo. Wakitutazama wanaona bado tuko mbali, wanatuvumilia, wanatuvumilia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ibada yetu ibadilike mwaka 2018. Ibada yetu lazima ibadilike 2018 kwa jina la Yesu. Haleluya. Na washukuru sana waimbaji ambao wameimba, waimbaji mbalimbali. Haina niwatie moyo. Iwe ibada. Kwenye mazoezi ibada. Kwenye nini ibada. Watu wajue it is time to worship the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilishe, tubadilike, turejee kwenye ile Zaburi ya 150. Turudi tuangalie Mungu alikuwa anazungumza nini na Daudi kupitia swala la uimbaji. Mungu alikuwa anazungumza nini na watumishi wa Mungu aliposema anatafuta watu wanaoabudu katika roho na kweli. Sikia nimalize na kama dakika mbili. Haleluya. Nimesoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Na Biblia inazungumza habari za towashi, habari ambazo towashi alikuwa amesafiri umbali wa kilomita nyingi. Wanatheolojia wanasema maeneo ambayo hawa matowashi walikuwa wanapatikana ilikuwa ni maeneo ya Ethiopia, na alisafiri umbali mrefu kwenda kutafuta ibada katika mji wa Yerusalemu. Na wale wasomaji wa Biblia wanajua ya kwamba kipindi kile cha zamani uwepo wa Mungu ulikuwa umethibitika, ulikuwa unapatikana au ulikuwa unadhihirika Yerusalemu. Hiyo ilikuwa kabla Yesu hajaenda msalabani. Tunakwenda pamoja. Nataka unisikilize tu dakika mbili namaliza sasa hizi. So huyu mtu akawa ameenda kuabudu. Alikuwa juu habari za Mungu, alikuwa hana ufasaha ya habari za Mungu, lakini he was committed, alikuwa na utayari wa ibada kwenye moyo wake. Na maandiko yanasema wakati Filipo amepanga kwenda kufanya mkutano, anaenda kufanya mkutano katika eneo jingine, wameshaandaa setting, kama ni setting ya muziki, wameshapeleka vyombo, wameshapeleka kila kitu, na mambo yote yamekaribia kuanza. Let's say one day before, malaika wa Bwana anamtokea Filipo, anamwambia Filipo, nimecancel ule mkutano. Filipo anasema, malaika, unasema kitu gani?
Nimesha cancel ule mkutano, na malaika anamwambia sikia, nataka uende ukakutane na towashi ambaye amekuja kunifanyia ibada. Mungu anaweza kuahirisha appointment ya watu 250 akakutana na mtu mmoja kwenye ofisi yake, ili mradi ameiona ibada ya kweli inayotoka kwenye moyo wako. Nataka nikueleze, ukidhamiria kwa dhati kuonesha ibada mbele za Mungu, Mungu ata cancel every appointment ya watu wengine na kukutana na hitaji lako, lakini mpaka uone moyo ulio na utayari, moyo ambao unamtafuta kumwona Mungu katika ibada. Mungu anatafuta uabudu halisi. Na mimi sijui unataka kwenda umbali kiasi gani kwa mwaka huu katika eneo la utumishi wako, mimi sijui, lakini lazima mipaka yako ya ibada na Bwana iende hatua nyingine. Ni lazima, ni muhimu sana. Utamwona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Uta strive, uta struggle, utapambana. Mungu atakutambulisha kwa watu. Mungu atakuinulia watu, watakutana na wewe, watakupeleka katika point ambayo Mungu alitamani uweze kufika. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa uwezo wako na nguvu zako na mamlaka yako itendayo kazi ndani yetu. Asante kwa neno lako la uzima ambalo Mungu linafunuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kugusa, kuponya, kubadilisha na kubadili fikra, nia na maisha yetu kwa ujumla. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kundi na